Shirika la ujasusi la Marekani FBI kwa kushirikiana na jeshi la polisi na mamlaka nyingine nchini Hispania wameikamata na kuishikilia boti ya kifahari iliyopewa jina la Tango inayomilikiwa na Viktor Vekselberg anayetajwa kuwa mshirika wa karibu na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Kukamatwa kwa boti hiyo inayokadiriwa kuwa na thamani ya dola milioni 90 za Kimarekani ni mwendelezo wa vikwazo vilivyowekwa kwa washirika wa karibu wa Rais Putin na nchi za Ulaya na Marekani kutokana na uvamizi wa maafa makubwa yanayoendelea kufanywa na wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine. Vekselberg anayetajwa kuwa swahiba wa karibu wa Putin alizaliwa nchini Ukraine na inaelezwa kwamba amepata utajiri mkubwa kutokana na biashara ya mafuta na aluminium. Boti hiyo kubwa ya kifahari yenye urefu wa takriban futi 254 imekamatwa katika mji wa bandari ya Palma de Mallorca nchini Hispania na inaelezwa kuwa imekamatwa ikiwa inapeperusha bendera ya kisiwa cha Cook cha Hispania. Boti hiyo imekamatwa Jumatatu ya Aprili 4 mwaka huu ikiwa imetia nanga katika mji huo wa bandari unaotajwa kuwa kivutio kikubwa cha wafanyabiashara wakubwa duniani kutokana na unafuu mkubwa wa kodi. Inaelezwa kwamba FBI wameshirikiana na Homeland Security Investigations pamoja na polisi wa Hispania ikiwa ni utekelezaji wa maombi ya serikali ya Marekani ambayo imeendelea kusisitiza kwamba Putin na washirika wake wanapaswa kuendelea kuwekewa vikwazo vikali kutokana na mauaji ya raia wasio na hatia yanayofanywa na majeshi ya Urusi nchini Ukraine. Kukamatwa kwa boti hiyo ya kifahari kunatajwa kuwa hatua kubwa ya kwanza ya utekelezaji wa amri ya serikali ya Marekani kukamata na kuzuia mali za washirika wa karibu wa Putin kama hatua ya kumshinikiza kiongozi huyo kusitisha uvamizi wake nchini Ukraine. Hatua hiyo imekuja saa chache baada ya kuanza kusambaa kwa picha na video za mauaji makubwa ya raia wa mji wa Bucha uliopo nje kidogo ya mji mkuu wa Kiev, ambapo maiti kadhaa za raia zimeonekana zikiwa zimetapakaa mitaani, nyingine zikiwa zimefungwa mikono na kupigwa risasi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyaita mauaji hayo ya Bucha kuwa ni mauaji ya halaiki yanayotekelezwa na majeshi ya Rais Putin nchini Ukraine, ambapo ameyaomba mataifa yanayounga mkono Ukraine kuongeza vikwazo dhidi ya Putin, serikali yake na washirika wake. Kufuatia mauaji ya Bucha, Rais Joe Biden wa Marekani ameahidi kuendelea kuweka vikwazo vikali dhidi ya utawala wa Moscow na washirika wake na kurudia kauli yake kwamba Rais Putin anafanya makosa ya uhalifu wa kivita kwa kusababisha mauaji ya halaiki. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo. Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana baba.
Ndio dada.
NHIF inalipia?
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi, piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.